Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wetu popote pale ulipo. Ni siku kubwa ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, tarehe 22 iliyobeba historia kubwa kwenye maisha ya Watanzania, naambiwa si Watanzania tu na ulimwengu mzima, kwa watu wote ambao mnatutazama ama mmejiungamanisha na madhabahu hii ya huduma ya Radio Safina. Ni siku kubwa ya kongamano kubwa kabisa ambalo limeandaliwa na madhabahu hii ya huduma ya Radio Safina, na leo tuko kwenye uwanja wa magereza Kisongo, Arusha, Tanzania, kwa ajili ya jambo hili kubwa la kimungu. Ni kongamano la kushughulikia roho za wachawi, mizimu na jini mahaba, na kwenda kukomesha kabisa madhara yanayotokana na roho hizo. Sauti yangu hii, mimi ni Baraka Lankaya, siko peke yangu hapa, nipo na Enezael Elias Leboy. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Siku ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu imetimia tena.
Kabisa, hongera sana kwa kufika.
Asante, hongera sana na wewe pia.
Nashukuru Mungu, najua kwamba nimevuka kukanyaga hapa tu tayari nimeshavuka.
Amen. Naamini watu walikuwa wameisubiri kwa muda mrefu hii siku. Furaha yako wewe binafsi ni ipi?
Furaha yangu ni kuona mwitikio wa watu na kujua kwamba katika mwitikio huu wanaenda kupokea. Furaha yangu ni kuona kwamba watu wengi kabisa wanaenda kufunguliwa. Najua kwamba sauti ya mmoja inakukimbiza maelfu, lakini sauti ya wawili inakimbiza makumi elfu. Kwa hiyo hata yule ambaye anatutazama pale popote alipo nyumbani kwake, ninachojua ni kwamba Baraka anaenda kufunguliwa popote pale alipo. Kwa hiyo ni furaha yangu. Furaha yangu ni kuiona Tanzania ambayo ina watu walioko huru. Furaha yangu ni kuona kwamba nguvu za kichawi, uganga, mizimu na vitu vingine vyote kwamba vinashushwa chini ya miguu yetu na tunatembea katika ustawi na katika ile neema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu.
Yesu, watumishi wa Mungu, makuhani wa Bwana wako hapa, Joel Milau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hongera sana kwa siku hii ya leo.
Asante sana, hongereni na nyinyi pia.
Amen. Unaona siku ya leo ikiachilia mambo gani kwa watazamaji wetu wa YouTube?
Kwa watazamaji wa YouTube pamoja na hawa ambao tuko nao hapa katika uwanja huu wa magereza, watarajie mambo makubwa kwa sababu fainali ni leo kati ya Mungu na shetani mwenyewe, na tunajua kishindo cha Mungu ndicho kitakachokwenda kusikizishwa sasa kwa ajili ya kuangamiza viti vyote vya yule mwovu, uchawi, mizimu na majini mahaba ambayo imekalia maisha ya watu kwa miaka mingi.
Yes.
Kwa hiyo yeyote ambaye anatutazama kuanzia sasa mpaka tunapokwenda kuhitimisha, kuna mageuzi, kuna mabadiliko, kuna maisha mapya, kuna neema inakwenda kuachiliwa.
Yes. Amen.
Watu watakwenda kudhihirishiwa yale yaliyoshindikana kwa miaka mingi. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya magonjwa tu. Ukiangalia shida yao ni nini hasa? Ni ufilisi kwa njia ya magonjwa.
Okay.
Lakini kuna vilio ambavyo viko kwenye familia, viko kwenye jamii, hasa kuhusiana na uchumi. Mahali ambako wachawi wapo, mizimu ipo na majini mahaba yamo, basi ustawi ni kwa shida sana. Ustawi ni gumu, ni ngumu, ni ngumu. Ndio maana huduma ya Radio Safina Arusha tumeweka kambi katika uwanja huu wa magereza kuwafungua watu kwenye kila aina ya kifungo ambacho kimesababishwa na uchawi, mizimu na majini mahaba.
Yes.
Kuna watu ambao wana matatizo ya kiuzao.
Yes.
Ameingia kwenye ndoa labda na miaka mingi, lakini hajafanikiwa kupata uzao. Kwa nini? Kuna wengine sio kwa sababu wana matatizo ambayo ni ya kimungu, yani kwamba ni yale ambayo labda ni Mungu amekusudia.
Hapana.
Mengine ni uchawi, ni mizimu, ni majini mahaba.
Okay.
Ukiangalia jini mahaba, ukiangalia katika ufafanuzi ambao mtumishi aliweza kutupa katika baadhi ya siku, unaharibu uzao, unaharibu mpaka siku za wanawake na changamoto nyingi za hedhi. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa wa kuteseka bila kujua kwamba atatokaje.
Okay.
Lakini tumekuja kwa ajili ya kupata Matibabu hayo ambayo hayatamtegemea daktari, ni Mungu kwa mkono wake. Kishindo kilichoshuka katika mlima Sinai, mlima ukatikisika, kitakwenda kusikizishwa hapa katika uwanja huu.
Amen. Amen. Anaitwa Joel Milau, naamini basi umeelewa vizuri kuhusiana na siku hii kubwa. Mtumishi wa Mungu Ludovic Mangoi, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, watumishi wa Mungu na watangazaji, Mungu awabariki sana.
Amen.
Naona mnang'aa, mna furaha.
Tunang'aa sana.
Kuna namna fulani nyie mmeshaanza kuonja ule upako wa kwanza kwanza. Inaonyesha kabisa.
Tumeuonja sana kabisa.
Ya haleluya.
Furaha yako ni ipi siku ya leo mtumishi wa Mungu?
Mimi furaha yangu kusema ukweli ni namna ambavyo watu wanaenda kufunguliwa.
Yes.
Jana nilishangaa sana, kuna kijana mmoja alifika hapa akaniambia kile kitendo cha kufika tu uwanjani akaanza kutapika.
Kufika.
Ametapika, baada ya kutapika na ananiambia amekuwa huru kabisa. Kulikuwa na vifunga alikuwa ndani yake yameweza kumwachia.
Amefunguliwa. Watu wametoka Kenya wapi?
Kwa hiyo yes, wametoka maeneo mbalimbali, na kusema ukweli ninamshukuru Mungu kwamba Mungu ameanza kuwahudumia mmoja baada ya mwingine, na tunatarajia mambo makubwa zaidi ya haya ambayo tumeshaanza kuyashuhudia.
Amen.
Kuna mtu ambaye mpaka wakati huu hawezi kuja, anatazama, lakini yeye anatamani apate kama watu ambao wako katika uwanja huu. Huyu mtu unamwambiaje?
Mimi huyu mtu namwambia imani. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo akiwa mahali popote, awe ni nje ya Arusha, awe ni nje ya Tanzania, bado ile neema ya Mungu iliyo katika uwanja huu itamgusa kule aliko.
Amen.
Kwa hiyo ninataka nimshauri tu kwamba aendelee kufuatilia hatua kwa hatua.
Yes.
Maadamu tutakuwa live hapa, basi waendelee kufuatilia YouTube hii, waendelee kufuatilia katika mitandao ya kijamii, waendelee kufuatilia kwa njia ya radio.
Yes.
Nina uhakika ya kwamba ile neema ya Mungu inayotuhudumia katika uwanja huu itamhudumia pia kule aliko.
Amen. Ubarikiwe sana kuhani wa Bwana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Amen.
Thank you.
Enezaeli Elias Leboy, sisi tuwaruhusu sasa Watanzania waungane na umati huu mkubwa ulioko kwenye viwanja hivi.
Kabisa Baraka langu.
Wazingatie nini?
Wazingatie imani. Imani ndo kila kitu. Kwa hiyo amini, Yesu akamwambia amini tu utauona utukufu wangu.
Kabisa. Amen.
Kwa hiyo imani ni kitu kikubwa cha kwanza kabisa. Ehe.
Okay, kikubwa zaidi pia unaweza ukashare linki hii wengine wakatazama muda huu, waambie rafiki zako kwamba waungane nasi muda huu, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini na kutani on notification. Pia andika comment yako hapo, tuambie unatufuatilia au unaungana nasi ukiwa wapi, na Mungu akubariki sana. Mimi ni Baraka Lankaya.
Enezaeli Elias Leboy, lakini kwenye kamera tuko naye Ebeneza Asenga pamoja naye Innocent Isanja.
Amen. Ubarikiwe na Bwana. Karibu sana, moja kwa moja tuungane kwenye uwanja huu wa magereza Kisongo, Arusha, Tanzania. Umati mkubwa wa watu upo kama mnavyoona, maelfu kwa maelfu ya watu wameshafika hapa kwa ajili ya jambo hili kubwa la kimungu. Ubarikiwe na Bwana. Karibu sana.
Lazima afe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi ni roho ya shetani. Na uchawi, ukiona mtu ameenda kununua ama amerithi, huyo mtu hana moyo wa kurekebika. Ni wachache na wapo na ushuhuda tunazo, wanabadilika, wanaamua, wanageuka, wanamshuhudia Mungu kwamba nilikuwa mchawi lakini nimefanya nini? Nimeacha na nimeokoka. Huyo ana salama. Lakini yule ambaye anashikilia uchawi, tunahubiri, tunafundisha, tunaomba acheni uchawi, tunaambia acheni uchawi, acheni kuua watu, acheni kufunga watu vizazi, acheni kuacha watu yatima, acheni kuacha watu wajane. Wanaendelea kufanya uchawi. Kama Mungu aishivyo, hukumu yao ni moja tu, kufa wafe. Haturekebishi, hatupindishi, hatuedit. Neno la Mungu lipo pale pale. Kama kuna maisha tumepitia, kama kuna maisha umepitia, ukaachwa mjane na mume wako, ama ukaachwa mgane, ama ukabaki yatima, ama unapita mahali pagumu, ni kwa sababu ya wachawi walioko kwenye familia, walioko kwenye boma, walioko kwenye ukoo, walioko kwenye jamii, walioko makazini, ambao ni mawakala wakuu wa shetani, ambao Mungu alisema akionekana katikati yako asiishi, asiishi. Na mmekuja hapa kwa sababu mmeteswa, mmeonewa, familia zimeharibiwa, ndoa zimevunjwa, mabinti wamezuiliwa wasiingie kwenye ndoa, vijana wamezuiliwa wasiingie kwenye ndoa, mimba zimeharibika, umeingia kwenye ndoa, umebaki miaka yote 9, mimba zinaharibika, umebaki peke yako kama mkiwa kwa ajili ya mchawi, alafu unasema mchawi we. Hili ni neno la Bwana. Mama mkurugenzi amesema kama Mungu anachukia uchawi, we ni nani umuonee huruma? Na ukimwonea huruma, Mungu anawakumba wote. Au ukimwonea huruma, Mungu anawapa hao wachawi nguvu wa kuroga ili uone utamu. Haujaelewa, ila umeelewa, ndio maana umekuja. Kama wachawi kweli hawajakugusa, hawajagusa familia yako, hawajakuumiza, hawajakuumiza, hawajakupitisha jangwani, alafu ni mkavu tena anatamba tena anasema nimemuonyesha, nimemuacha na matoto yake, mume wake amemuondoka, amemuacha, watoto wanapita jangwani, mahali pagumu, walikuwa vizuri na baba yao na mama yao. Wewe huyo adui wa namna hiyo aliyesimama katikati ya jamii ndiye tunayepambana na yeye, na lazima tumpige, na lazima tumshughulikie, na lazima tumuangamize kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ole wake anaozuia upanga wa Bwana usimwage damu. Ole wake, ole wake auzuiaye upanga wa Bwana usimwage damu. Ni neno moja tu, okoka. Kama uokoki kufa, kaburi na kusubiri. Mungu aliyesema kwenye Mika 5:11 kwamba nami nitakatilia mbali uchawi usiwepo katika mikono yako, wala pata kuwa na watu wenye kutabana. Mungu hawezi kukomesha uchawi kutumia mawingu wala kutumia hewa wala kutumia nini. Anatafuta mwanadamu duniani aweze kumtumia. Anatafuta mwanadamu duniani aweze kumtumia. Na wachawi wamewaweka chini, maana mmewaogopa, hawataki kusemwa. Wa miaka mingi watu wanaogopa na wengine wanafundisha, wanasema uchawi haupo kwa sababu uchawi unaogopwa. Na mimi nataka nikwambie, uchawi tumeusema wazi wazi. Uchawi upo kwenye jamii, uchawi umetesa watu kwenye jamii, na wachawi wapo. Mnapishana huko kila siku, wako mitaani kwenu, wapo maeneo mbalimbali. Lakini na sisi tunatangaza kwamba tumekuita hapa jijini Arusha kumwonyesha Mungu wetu kwamba tumechoshwa na uchawi. Ardhi imekuwa ngumu. Tumefundishwa hapa jinsi ardhi njema ya nchi takatifu, ile nchi ya mawe mawe, ile nchi ya jangwa jangwa kidogo, lakini inastawisha vitu kwa sababu uhai wa Mungu, pumzi ya Mungu iko ndani ya ile ardhi. Sasa sisi Tanzania na maeneo mengine, pumzi ya shetani, ya wachawi waliofunga ardhi, walioroga ardhi kwa mafundo yao, akipita hapa pepo limuingie, akipita hapa asizae, huo ujauzito ulioko tumboni mwake utoke, akipita hapa akienda nyumbani agombane na mke wake na mume wake, akipita hapa anaenda kwenye interview asifaulu. Wameroga ardhi, ardhi imekuwa mbaya. Na Mungu alisema wasijifunze wana wa Israeli kufanya mambo hayo, maana hao waliofanya walifukuzwa kwenye hiyo nchi na nchi iliwatapika wakapewa Israeli.
Kwa hiyo uchawi unapokuwepo kwenye nchi, nchi inatapika watu, mauti zinatokea, kwa sababu uchawi ni chukizo kubwa mbele zake yeye aliye hai. Unaelewa sawa sawa? Unaelewa sawa sawa? Unaelewa sawa sawa? Unaelewa sawa sawa? Kwa uchawi umekufikisha hapo ulipofika, umefikisha familia yako hapo ilipofika. Hapa kuna kina Daudi wengi hapa, watu wakubwa tu na heshima zao. Leo hii uko duni na familia yote inakuona duni, ukoo wote unakuona duni, jamii inakuona duni, lakini katika ulimwengu wa roho wewe sio hivyo ulivyo. Wewe ni Daudi uliyezimwa ukapelekwa machungani. Ulikuwa usome uende mbali, uwe mtu mkubwa tu kwenye nchi hii ama uko ulikotoka, lakini tangu mnazaliwa pale kwenye boma, walianza kuiwinda hiyo familia, walianza kumuwinda mama yako. Kila mtoto anayezaliwa wanamhesabia, amezaa wa kwanza, amezaa wa pili, amezaa wa tatu, wanaanza kumsimanga. Wewe umekuwa si nani, umekuwa si nani, unazaa hivyo. Alafu sasa huyo mama amelea kwa taabu, imefika mahali anataka kusomesha, wanasema tutaona kama atasoma, kama atafika mbali. Na mimi nataka nikuambie hivi, hawa kina Daudi, haijalishi, nakwambia haijalishi. Mimi ninachoamini na ninarudia, kama wamekuibia nafasi yako, ulikuwa uwe msomi, uwe mtu mkubwa kwenye nchi, na wamekupitisha mahali pagumu, umefika umri mkubwa kiasi kwamba huwezi kurudi darasani, hata hicho tunakomboa, hata hiyo tunakomboa. Lazima irudi, watoto wako wafaidi. Tena ukiwa hai, nasema tena ukiwa hai, sio ukiwa umekufa, ukiwa hai, tena ukiwa unaona, ili ule matunda ambayo Bwana alikukusudia wewe. Narudia hivyo, na ndicho tunaenda kufanya. Nataka nikwambie, haijalishi wameficha wapi, wamefukia wapi, wamechimbia wapi, wametolea na sadaka, wakaficha darini, wakaweka misukule yao huko. Nami nataka nikuambie, akili zako walizowaibia wazazi wako, familia ya kisomi hiyo, familia ya kutoa viongozi, leo hii mnapita mahali pakame pagumu. Hiyo elimu na hizo akili haijalishi zimekaa miaka mingapi, lakini na mimi nataka kusema kama Mungu aishivyo, lazima zirudi katika jina la Yesu. Nimesemaje? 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 Lini? Lini? Sasa hivi. Hivi tunavyoendelea zinarudi. Hata hapa kuna watu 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 zinarudi. Oh, haiwezekani. Narudia kusema haiwezekani. Hujaelewa tu. Hujaelewa tu. Bwana ameachilia hasira. Hatuwezi kuamua tu ukaamua ukasema naenda kupambana sasa na wachawi. Hapana. Ni majira ya Bwana, ni wingu la Bwana. Kwa ndio maana kwa majira haya, kwa majira haya umekuja hapa, hata unaotutazama ulishindwa kuja kwa sababu umepata dharura kwa namna yoyote, lakini na uliyekuja hapa, kama Mungu wetu aishivyo, hutarudi kijijini ama hutarudi ulikotoka hivyo hivyo, hutarudi hivyo. Nasema hutarudi kama ulivyokuja, na unyonge na umaskini na ufukara na tumbo lililofungwa. Kama Mungu aishivyo, hata kama wametoa kizazi kwa hila, hicho kizazi saa hii kirudi, kiingie kwenye tumbo lake, kikae sawa sawa bila mkono wa daktari, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey. Nataka niwafuate huko, najua wengine wamekuja huko.
Wako humu katikati. Lakini nataka nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno limehakikishwa mbinguni mara saba na ikajulikana linatufaa wanadamu. Na hapa tunazungumza kwa ujasiri, maana Mungu analiangalia neno lake ili alitimize, na yuko katikati yetu, yuko katikati yetu. Kuna wengine walitakiwa waendeshe gari ndege kama vile, lakini leo hii ndoto zao zimezimwa, ndoto zao zimezimwa. Wengine ni wanafunzi wana ndoto za namna hiyo, lakini ndoto zao zimezimwa. Ndio maana wengine wazazi wamekuja hapa, alikuwa naona huruma, naona wengine ni wazazi watu wazima wamekuja wameteswa na miaka na miaka, lakini anasema ndiyo nimeteswa, lakini sitaki ya mateso yaende tena kwa watoto wangu. Ngoja niende huko, Mungu anisaidie angalau watoto wangu wasiteswe kama mimi. Wewe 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliapa akasema, nimeapa nitakuwa na vita na Amaleki milele. Na Mungu ana vita na wachawi mpaka kieleweke Tanzania. Mpaka mama amesema hapa, mama akasema kwamba hiyo asilimia ambayo tuko, hiyo namba ambayo tupo, tunatakiwa tupungue na tushuke tuwe sifuri, kwa sababu kuishi bila uchawi Tanzania inawezekana. Inawezekana watu wakafuge ng'ombe za maziwa, sio kufuga nini mapepo. Misukule umeweka darini, unalisha vyakula misukule. Watu wanafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, wewe unafuga misukule, unaipa chakula. Wewe sikia neno la Bwana, majira ya Bwana yamewadia. Wachawi sikieni, wachawi sikieni, wachawi sikieni, wachawi sikieni, majira ya Bwana yamewadia. Kuna chaguo moja tu, wokovu, wokovu, wokovu. Hata kama leo mmeleta, leteni. Kama leo mmeleta uchawi, leteni. Nasema leteni, nasema leteni tuchome, nasema leteni tuchome. Tunawapa nafasi ya mwisho. Kama mmekuja na uchawi na mlikuja kuwaroga hawa watu ama kuroga mkutano wa Bwana, gairini. Kama sivyo, mashimo yako wazi, mtaingia. Umesemaje? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Uchawi. Sema uchawi. Sema uchawi. Sema uchawi. Sema uchawi. Sema uchawi. Mimi ni mtu mkubwa, umenipa heshima, umenipa heshima, lakini leo sina heshima. Wachawi wameniibia, mizimu imeniibia, majini mahaba yameniibia, wameniwekea mipaka ya maisha yangu kwamba nitafika hapa lakini sitavuka. Ndiyo maana kwetu sisi tumewekewa mipaka ya maisha, hatufanikiwi kiuchumi, kwenye ndoa hatuolewi, tukiolewa ndoa zinavunjika. Kwetu sisi hatupati uzao wa kike, tunapata wa kiume, na hatupati uzao wa kiume, tunapata wa kike. Kwetu sisi wanaozaliwa wanakufa, kila anayeonekana anang'aa, ama ni msomi ama ana kazi nzuri, Anauawa, anakufa. Ee Mungu, tumechoshwa na maisha haya, tumechoshwa na maisha haya. Kwetu sisi anayefanikiwa haishi, wanamuua. Ee Mungu, leo hii na mchana wa leo tumechoshwa na maisha haya, tunaomba utusikie, unisikie. Nimekuja hapa mimi na familia yangu, maana ninajua ndani ya familia yangu wako akina Daudi wengi, na mimi ni mmoja wapo. Maisha tunayoyapitia yanamhitaji Daudi, yanamhitaji Daudi. Maisha ninayopitia yanamhitaji Daudi. Daudi ndio mimi, watoto wangu na ndugu zangu. Ee Mungu wa mbinguni, ni kweli kabisa sisi ni watu wakuu, lakini tunapitishwa mahali pabaya tena pagumu. Ee Mungu, neno lako linasema, nimeona paa chini ya jua, wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa, na watumwa wamepanda farasi. Ndio maisha ninayoishi. Nimetembea kwa miguu, ninapita mahali pagumu, pa umaskini, pa ufukara, pa shida, pa mateso. Kazi hamna, kazi hamna, kazi zimeharibika, nafukuzwa kazi kila wakati, sifanikiwi kwenye biashara, nimefilisika, kila ninachoshika kinaharibika. Ndoa ni vita, uchumi ni shida, elimu ni matatizo. Hayo yote, ee Mungu wa mbinguni, leo hii, tarehe ya leo isisahaulike mbele zako. Ni siku ya kisasi, kisasi kikuu. Ee Mungu wa mbinguni, nasogea tena mbele zako, ninakiri ya kwamba kwa sababu laana hizi zina sababu, zina sababu. Yako mambo mengi yaliyosababisha laana hizi kutupiga, kutupata. Ninatupia hizo sababu, hizo sababu, nazitupia hizo sababu, maana kama ilivyoandikwa, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Hao wachawi na hiyo mizimu na hao majini mahaba, kuna mahali wameshikilia, wameshikilia, wanasema ni halali watutese, watupige, watuharibu, waharibu maisha yetu, waharibu ndoa zetu, waharibu uchumi wetu. Na ndiyo maana leo hii na mchana wa leo na kuinulia mikono yangu juu, ninakiri ya kwamba wameroga ardhi ya kwetu, walichukua nguo yangu, nywele zangu, upindo wa vazi, chochote kile waliiba kama kiwakilishi cha uchawi wa manuizi na mafundo. Walichukua kiwakilishi changu, damu yangu, damu yangu na chochote kilichotoka mwilini mwangu kinachoniwakilisha walichukua, na ndiyo maana wamepiga maisha yangu, ndoa yangu, uchumi wangu, afya yangu. Lakini leo hii iko damu, iko damu, iko damu iliyomwagika hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, ni damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu wa mbinguni, nasogea tena kwako. Ardhi niliyokuja nayo ni kweli kabisa imelaaniwa, ina migogoro, watu wamemwaga damu, uovu wa kila namna umefanyika juu yake, pia imefungwa, imesemeshwa mambo magumu juu yangu, na ndio maana hatufanikiwi, hatufanikiwi. Nimekuja kuisalimisha mbele zako, na leo hii naomba uhukumu kwa hukumu ya haki. Unapoichunguza na kuiangalia ardhi niliyokuja nayo, ee Mungu, Siku ya leo ikawa siku ya hukumu ya haki. Haijalishi wana uhalali gani, wametoa sadaka gani, sadaka za watu, sadaka za wanyama na vitu mbalimbali. Ndio maana wana nguvu ya kunishinda, ya kunipiga. Lakini leo hii naomba ijulikane kwamba upo Mungu na damu ya mwanao Yesu Kristo ni ya thamani na ina nguvu za ajabu. Ee Mungu wa mbinguni, hata wakati mwingine wamenilisha vyakula vya kichawi, vya zongo na mengine mengi. Mungu wa mbinguni, leo hii sina msaada mwingine zaidi ya kujisalimisha kwako. Ninaomba damu ya mwanao Yesu Kristo inaposhuka hapa isibakishe chochote, iende kila mahali, iende kaskazini, iende kusini, iende mashariki, iende magharibi, iende mitaani, iende nyumbani, iende kwenye miti, iende kwenye mabonde, iende kwenye vyoo, iende kwenye makaburi, iende kwenye mashimo, iende majalalani, iende kwenye hewa, iende kwenye milima, iende kwenye vijito, iende kwenye visima, iende kila mahali, mahali popote nafsi yangu ilipotundikwa kwenye miti, kwenye maporomoko ya maji, mahali popote nafsi yangu iliponenewa ikaambatanishwa na mazingira na hali ya hewa na miti na aina za miti na wanyama, leo hii hiyo nafsi ikafunguliwe, maana imeandikwa hiyo damu ilimwagika. Yesu Kristo alichinjwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ametangulia misingi mingine yote ya mababu zetu, ya baba zetu, misingi ya wachawi, misingi ya waganga, misingi ya washirikina na majini mahaba. Na ndio maana naomba sasa maeneo yote nisiyoyataja, damu ya Yesu iende huko, iende makaburini, kwenye maboma ya ukoo, hata picha nilizobeba, majina niliyobeba, watu niliowakilisha, hiyo damu iende kote, isibakishe chochote, kwenye elimu ya watoto wangu, kwenye ufahamu, kwenye mwili, nafsi na roho, kwenye viungo vyote vya mwili wangu, vya nje na vya ndani, damu ya Yesu iende. Inua mikono yako juu katika uwanja mzima, ndiyo damu ya Yesu, ndiyo, ndiyo, katika uwanja mzima imeshuka, imeitikia, imeitikia kushuka hapa, imeitikia kushuka hapa, ndiyo inatembea kila mahali, ndiyo kwa kila moja moja anaguswa na damu ya Yesu. Iko juu yetu sasa, iko juu yetu sasa, kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Inua tu mikono juu, jizuie kuomba kwanza, jizuie kuomba kwanza. Inua tu mikono juu, jiachilie. Ni zamu ya Mungu, ni zamu ya Mungu, ni zamu ya Mungu, ni zamu ya Mungu. Damu yake inashuka, inaenda mpaka kijijini, inaenda mpaka kijijini, inaenda mpaka kwenye makaburi, mpaka kwenye mashimo, ndio kwenye mitaro, kwenye makorongo, njia panda, majalalani, shimoni, darini, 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 chini ya uvungu wa vitanda, ndiyo inaenda, inaenda mahali walipokuficha, wakakulaza kama maiti, wakakulaza kama maiti, wakakufunika kaniki kwamba usionekane. Ndiyo inaenda, inasaka, inasaka, alafu inazungumza, inazungumza, inasema huyu ndiye Daudi wa familia, huyu ndiye Daudi wa familia. Inamsaka, inamsaka, inamtafuta, inamsaka, ndiyo, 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 kila mahali, ndiyo inashuka, ndiyo inashuka, inashughulikia, inashughulikia majalala, inashughulikia makaburi, inashughulikia mashimo, inashughulikia mitaro, njia panda zote, njia panda zote, makorongo yote, darini, chini ya vitanda inapita. Ndio, inua tu mikono juu, jizuie kuomba, jizuie kuomba, jizuie kuomba. Ni msako wa damu ya Yesu, inatembea mpaka kijijini, mpaka kijijini, mpaka kijijini, kwenye nyumba za wachawi na za waganga wa kienyeji walioficha nyota zako, walioficha nyota zako, waliokamata nafsi za wanawake na wanaume, mabinti na vijana. Damu ya Yesu inaenda, ndiyo inasaka, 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 inakagua kila kiungo mpaka kwenye vidole vya pete, mahali walipokuvalisha pete, Za kichawi na za majini mahaba. Ndio inatembea, inatembea, inatembea kila mahali, mahali popote walipokuzika kwenye makaburi ya ukoo, kwenye makaburi ya ukoo ndio walikuzika. Tena kuna watu wengine walikwenda kwenye mizimu ya baba zao, kwenye makaburi wakakulaani kule, wakakulaani kwenye miungu ya kwao, kwenye miungu ya kwao, kwenye miungu ya kwao. Damu ya Yesu inaenda mpaka kwenye makaburi, mpaka kwenye makaburi. Kuna nafsi nyingine zimewekwa kwenye mapango, zimewekwa kwenye mapango. Damu ya Yesu inashuka mpaka huko, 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 inashuka mpaka huko. Ndio inatembea kwa kasi, inatembea kwa kasi, inaenda njiani, mahali waliposema tunamsubiria, tunamsubiria, ameenda Arusha, ameenda kwenye maombi, tunamsubiria njiani, inaenda mpaka njiani. Ndio waliweka kizuizi njiani, wakasema hata gari wataisababishia ajali. Damu ya Yesu imeshuka, ndio imeshuka. Walisema watasababisha ajali wakati wa kurudi, wakati wa kurudi, wakati wa kurudi. Na wengine walisema huyu mwanamke ameruhusiwa kwenda kwenye maombi, tutatengeneza faraka kwa mme wake, akirudi afukuzwe, afukuzwe kwenye hii ndoa, afukuzwe kwenye hii ndoa. Damu ya Yesu inaenda mpaka kwa huyu mwanamume, mpaka kwa huyu mwanamume. Ndio maana sasa hili ni tangazo kwa roho zote ambazo mnatenda kazi ndani ya watu hawa, roho za kichawi, roho za kiganga, roho za kishirikina, ambao mmekamata nyota za wanawake na wanaume hawa, mliokamata nyota zao, nyota zao zinazong'aa, na mkasema hawa ni watu wakuu, hawa ni watu wakuu, hawa ni watu wakuu, mkashikilia hizo nyota, eti mnasema mnazitumia kwa ajili ya utajiri. Na mtaishije? Mtaishije wakati ndio wanawaweka mjini, ndio wanaowaweka mjini kwa utajiri wao, kwa utajiri wao, kwa utajiri wao. Wale mliokamata hizo nyota, waliokamata hizo nyota, waliokamata hizo nyota, kwa jina la Yesu, ndio ni nyota zinazong'aa, ni nyota zinazong'aa. Watu wengine hapa ni wakubwa, ni akina Daudi, ni akina Daudi, ni watu na heshima zao, ni watu na heshima zao, ni Daudi. Yaani kwenye familia ni mtu mkubwa, kwenye familia ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa, lakini amekamatwa, amezuiliwa, amezuiliwa. Hawa kina Daudi, hawa kina Daudi. Alafu amewekwa mahali, amewekwa mahali pa chini sana. Wakachimba shimo, wakamweka huko eti kama amekufa, wakamfunika kaniki, wakamfunika kaniki, wakasema asionekane wala asijulikane, asionekane wala asijulikane. Kuanzia sasa akina Daudi wote wa familia waliofukiwa kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye makaburi, kwenye mitaro, kwa jina la Yesu Kristo, nyota zilizokamatwa na waganga wa kienyeji, zilizokamatwa na waganga wa kienyeji, eti wanasema ni mtaji wao, eti wanasema ni mtaji wao. Watu wanapoenda kuaguliwa, watu wanapoenda kuaguliwa, wanawapa hizo, wanawapa hizo nyota zilizokamatwa na waganga, nyota zilizokamatwa na waganga, waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo nyota lazima zitoke. Tena wanasema nenda katafute mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa, katafute mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa, ili tuchukue nyota zao, ili tuchukue nyota zao. Wakaenda wakapeleka majina ya mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa, wakapewa hizo nyota, na hizo nyota wamezishikilia kwa mamlaka tuliyopewa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nyota achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mabinti wote walioshikiliwa na wanawake, waliokamatwa damu za mzunguko wa mwezi, damu za mzunguko wa mwezi, huo mzunguko wa mwezi uliokamatwa, huo mzunguko wa mwezi uliokamatwa, ndio mmekamata mzunguko wa mwezi, mnasema ni sadaka, mnasema ni sadaka, mnasema ni sadaka. Mmekamata damu ya hedhi, mmekamata damu ya hedhi, mmekamata damu ya hedhi kwa jina la Yesu. Ndio mmekamata damu za wanawake na wanaume hawa, mnasema ni sadaka zenu za kila mwezi. Mnasema tutaenda wapi, tutaishije wakati vyeo vyetu vinawategemea, Nafasi zetu na utajiri wetu unawategemea kwa jina la Yesu.
Yes, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Jini mahaba aliyekamata nyota yako baada ya kuzini na wewe, anza kukimbia kila mahali, kila mahali, na mwaga moto, na mwaga moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila aliyeshikiliwa na jini mahaba, kila aliyechukuliwa mahaba na wachawi, aliyeshikiliwa nyota yake na miguu yake, naanza kuwafungua wanafunzi walioshikiliwa na majini mahaba, na majini mahaba, na majini mahaba, nasema achia, toka, achia kila mwanafunzi aliyeshikiliwa, natuma moto kila mahali, kila mahali, achia, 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 achia. Wanafunzi walioshikiliwa na majini mahaba, na majini mahaba, kila aliyechukuliwa na majini mahaba, nasema kimbia, nasema kimbia, nasema kimbia, nasema kimbia, nasema kimbia, kila mahali achia, kila mahali achia, kila mahali achia, kila mahali achia, kila aliyechukuliwa na ni mtu mkubwa, na ni mtu mkubwa, mekamata fahari yake, mekamata fahari yake, nasema achia, toka, kimbia, toka, kimbia, kila mahali, kila mahali. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Ninaona familia ambayo ni ya kitajiri, lakini imeshikiliwa na majini mahaba na uchawi, imeshikiliwa na majini mahaba na uchawi. Kila mahali achia, kila mahali achia, kila mahali achia. Na kuita kwa jina lako, na kuita kwa jina lako, kila shikiliwa na jini mahaba, toka, toka, toka. Nyosha tu mikono yako juu, sema ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu, toka kwenye majalala, toka kwenye makaburi, toka kwenye milima. Nasema achia, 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 achia. Ninaona mtu ambaye alipelekwa kwa waganga akiwa mdogo, akaenda kukabidhiwa, akaenda kukabidhiwa, na ninaona anateseka kila anapotafuta kazi apate, kila anapotafuta kazi apate. Na wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi, wengine wamechukuliwa akili yao, wengine wamechukuliwa akili yao. Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Kila aliyechukuliwa akili yake, kila aliyechukuliwa nyota yake ikauzwa, nasema njoo, kimbia, achia, kimbia, achia, na kuita achia, na kuita achia. Vipawa vilivyoshikiliwa na wachawi, vipawa vilivyoshikiliwa na wachawi, vipawa vikubwa, vipawa vikubwa, vipawa vikubwa, imeshikiliwa ufahari wao. Nasema pisha njia, achia, pisha njia, achia, pisha njia, achia, kwa jina la Yesu achia. Nasema achia, nasema achia. Kila aliyekamatwa achiliwe, kila aliyekamatwa achiliwe. Na mwaga moto kila mahali, kila mahali na mwaga moto, kila mahali na mwaga moto, kila mahali na mwaga moto. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, achia haraka. Nasema kwa haraka achia. Sema achia. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema achia. Nasema achia, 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 achia haraka. Waliochukuliwa msukule, nasema kimbia, nasema kimbia. Kila aliyechukuliwa kisukule, nasema achia, toka, achia. Hao wanafunzi waliochukuliwa akili zao, waliochukuliwa akili zao, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake. Wewe pepo la mauti, toka, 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 achia kipawa chake, achia utajiri wake. Nasema achia, nasema achia. Nawasha moto hapo, achie, nawasha moto, achie, achie. Au mtu mkubwa aliyekamatwa, wewe nabii aliyekamatwa, wewe nabii aliyekamatwa, wewe nyota aliyekamatwa, hiyo nyota yake aliyekamatwa, nyota ya biashara, nasema achia, nasema achia, nakuita achia, nakuita achia, toka, toka. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu ambao wamekamatwa damu yao na wachawi, wamekamatwa damu yao na wachawi, na jini mahaba inapiga kila anachofanya, anapiga, anapiga kila anachofanya. Nasema achia kila aliyepigwa kazi yake na jini mahaba na wachawi na waganga, toka, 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 achia hiyo nyota, achia kule mwisho, achia kule katikati, toka, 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 achia, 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 na kulipo achia, nafungua hiyo miguu, hiyo miguu iliyofungwa, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, ndio, ndio, na kufungua, na kufungua. Huyu aliyepigwa kwa sababu ya familia yake, kwa sababu amebeba nyota, nasema achia, toka, achia. Nasema achia, nasema achia. Ndio anapigwa kwa sababu ya familia yake, kwa sababu anaomba juu ya mume wake, kwa sababu anaomba juu ya biashara yake.
Yao ndio nasema achia. Aliyepelekwa nywele kwa mganga, aliyepelekwa nywele kwa mganga, wakaenda kumfunga, wakamkabidhi jini mahaba. Haya, haya, haraka haraka na kuita, haraka na kuita. Kila aliyekuwa mtu mkubwa lakini amepigwa, amepigwa. Ninaona watu kama saba wameshikiliwa na Freemason, nyota zao zinang'aa, nyota zao zinang'aa, lakini wako kwenye giza, wako kwenye giza. Wengine wamefungwa matumbo asizae. Pisha njia, achia, pisha njia, achia, pisha njia, achia kwa damu ya Yesu. Wengine walikuwa wanaomba lakini hawezi kuomba tena, wamepigwa, wamepigwa, wamepigwa. Nasema achia huyo mama, nasema achia, nasema achia. Alikuwa anaomba sana na vitu vinaharibika, wachawi wakamshambulia, wachawi wakamshambulia kwa sababu alikuwa anaomba sana, lakini alikuwa anaomba sana akakamatwa. Haya, nakufungua, leta wenzako, leta wenzako, leta wenzako, na kutoka kwenye hiyo nyumba aliyokuweka, na pitisha tetemeko, toka, toka, nyosha mikono yako juu. Ninaona mtu ameshikiliwa na nyota, ameshikiliwa na nyoka, na anao nyota ya kung'aa, anao nyota ya kung'aa, lakini amechanjwa kwenye ndoto, amechanjwa kwenye ndoto, amechanjwa kwenye ndoto, na ni yeye anabeba familia ya kwao, yeye ndiye anabeba familia ya kwao, yeye ndiye anabeba familia ya kwao. Na kuita kimbia, na kuita kimbia, na kuita kimbia. Kila aliyezikwa miguu yake makaburini, kila aliyezikwa miguu yake makaburini, ninawasha moto, ninawasha moto, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Mwingine amemuua macho asione, mwingine ameuawa macho asione, mwingine ameuawa macho asione. Haya, achia, nasema achia. Nyosha mikono yako juu. Kuna mtu naona familia ya kwao ni ya matajiri, lakini amepigwa Daudi, amepigwa Daudi, naye anajitambua kabisa ya kwamba mimi nina nyota ya kupendwa, nina nyota ya kupendwa, lakini amepigwa. Maana yeye ni Daudi, maana yeye ni Daudi, na ana vita. Ninapoongea ana vita sana, ana vita sana. Hata alipokuja hapa alikuwa ana vita sana. Na kuita njoo, achia, nasema achia kila mahali, kila mahali, kila mahali. Alafu ninaona kama amewekewa X, amewekewa X, amewekewa X, na anao kama challenge saba kwenye kifua, anao kama challenge saba kwenye kifua. Ninavuruga lugha yenu, chini baba achieni, chini baba achieni, chini baba achieni. Nyosha tu mikono yako juu. Huyu ninayemuona ana kibali sana, lakini kibali chake kimepigwa na jini mahaba, kibali chake kimepigwa na jini mahaba. Haya, kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka na kufungua. Nasema kufungua. Amepigwa na jini mahaba, amepigwa na jini mahaba. Alafu nachomuona, ninamuona kila anachokifanya kinakufa, kinakufa, na ninaona anafuatiliwa, ninaona anafuatiliwa sana, ninaona anafuatiliwa sana. Kwa jina la Yesu achia, nasema achia, nasema achia. Na huwa akiomba anaonyeshwa vitu vingi sana, akiomba anaonyeshwa vitu vingi sana, lakini amepigwa utumishi wake, amepigwa utumishi wake na maneno na maneno. Nasema achia, toka, achia, toka, achia. Aliyechukuliwa damu yake na wachawi, aliyechukuliwa damu yake na wachawi. Tena ninasikia wamekamata damu yake ya utajiri, wamekamata damu yake ya utajiri akiwa kwenye mzunguko, akiwa kwenye mzunguko. Haya, haraka haraka, huyu anayetumia damu yako kwa ajili ya kujipatia mali, kimbia, kimbia, kimbia haraka. Na kuita njoo, njoo kwa jina la Yesu. Toka kule kwa wachawi, kimbia, toka kwa wachawi, kimbia. Nyosha tu mikono yako juu. Ninamuona ni Daudi, alafu ni tajiri mkubwa, lakini pale anapokaa anaandamwa na roho ya magonjwa, anaandamwa na roho ya magonjwa. Na wako wengi, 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 wako wengi. Ninawasha moto, kimbia huko alipokuweka. Anaandamwa na roho ya magonjwa.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mchawi, kila mchawi aliyekamata nafsi yangu, kila mganga aliyekamata nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kila jini mahaba aliyekamata nafsi yangu, kuanzia sasa tunataka tuanze na nafsi. Sawa? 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 Yesu alipokwenda kwenye kaburi la Lazaro alisemaje? Aliita Lazaro akamwambia, Lazaro njoo. Lazaro akainuka. Utaita nafsi yako, sawa? Weka mikono yako miwili juu kama uko tayari. Utaita nafsi yako kwa jina lako. Utasema nafsi yangu fulani, unaweka jina lako, unasema njoo. Kwa sababu haya majini mahaba na wachawi na washirikina na mizimu, lengo lao ni kushika nafsi zetu. Sasa utaita nafsi yako. Mtumishi wa Mungu alisema nafsi zilizoko majalalani, nafsi zilizopo chooni, nafsi zilizopo mahali popote zitakuja. Weka mikono yako yote juu na Bwana akutie nguvu na kuombea nguvu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nafsi yangu, nafsi yangu Boniface, mahali popote ulipo, kwenye vibuyu, tamka kwenye vibuyu, kwa mganga yeyote, njia panda, kwenye makaburi, kwenye majeneza, kwenye majalala, kwenye njia panda, mahali popote, kule chooni, nafsi yangu uliyekamatwa na mganga yeyote, na mchawi yeyote, na mshirikina yeyote, nafsi yangu popote ulipo, uliyeshikiliwa kwenye ardhi, kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye sayari, nafsi yangu popote ulipo, nafsi yangu unayemilikiwa na mizimu ya kwetu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Maanisha, fumba macho yako kwa jina la Yesu. Hatutaki uwe umekanyaga kwenye hivi viwanja bure. Tunataka utoke hapa uwe kama Mariamu aliyesema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, akakutendea makuu. Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, mahali popote nafsi yangu ilipo, kuanzia sasa, kwa mara ya kwanza, kwa jina la Yesu, njoo, njoo, nafsi yangu fulani, njoo mara ya kwanza, njoo mara ya pili, njoo mara ya tatu, njoo kwa jina la Yesu. Mara ya nne, njoo kwa jina la Yesu. Mara ya tano, njoo kwa jina la Yesu. Mara ya sita, njoo kwa jina la Yesu. Mara ya saba, jiandae, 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 jiandae. Nyanyua mikono yako juu. Anza kumwambia Mungu jambo. Anza kumwambia Mungu jambo. Mwambie jambo lolote, mwambie jambo lolote, mwambie mahali popote nafsi. Watu wataanza kukimbia, utashangaa. Watu wako hapa, kumbe nafsi zao hao wanaanza kukimbia. Malaika wametanda mpaka kule barabarani. Malaika wa Bwana, angalia kila mtu, angalia kila mtu aliyenyanyua mikono yake, aliyeko hapa, Bwana, na yule ambaye hayuko hapa, anaita nafsi yake. Ninaomba malaika wakamtoe mahali popote. Ndio, ndio, sema maneno, sema maneno kadhaa. Sema, sema, nataka useme maneno, nataka useme maneno. Sema, tamka, tamka maneno kadhaa. Sema Yesu, Yesu, leo ni siku yangu. Mwambie Yesu sasa hivi, Yesu sasa hivi. Sema, nasikia sauti, nasikia sauti ya watu wananyanyua sauti, watu wananyanyua sauti. Nyanyua sauti yako tena mpaka kule mwisho, mpaka kule mwisho, mpaka kule mwisho. Nyanyua sauti, nyanyua sauti, mwambie Yesu, nimechoka. Wachawi wamenitesa, waganga wamenitesa, washirikina wamenitesa. Mwambie Yesu sasa hivi, Yesu sasa hivi, Yesu kuna watu wanaanza kukimbia, wanaanza kukimbia, wanaanza kukimbia, nafsi zinaanza kukimbia. Rapapapapapapapa, hawatazuiliwa. Wengine wanachukuliwa msukule, wengine wanatumikishwa kisukule, wengine wako kwenye viwanda vya watu, wengine wako darini, wengine wako darini. Mwambie Yesu. Watu wanaomba, watu wanaomba, tamka, tamka, wanaanza kukimbia. Wapisheni hao, wapisheni hao, wanaanza kukimbia, wanaanza kukimbia. Ropo po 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 po. Nyanyua mikono, weka juu. Kuna operation inapita. Bwana Yesu, angalia watoto wako. Yesu, angalia watoto wako. Angalia watoto wako. Yesu, angalia watoto wako. Yesu anasema sasa hivi uwatoe nafsi zao. Wengine wamewekwa baharini, kule bahari ya Hindi, wengine majalalani, wengine sehemu tofauti tofauti. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita kwenye kila eneo, pita kwenye kila eneo. Sema Yesu. Sema nafsi yangu njoo. Tena, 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 tena. Uendelee. Weka mikono juu. Maanisha, maanisha. Endelea. Nafsi yangu njoo. Mungu akutie nguvu. Malaika wanasikia kwa sababu uko hapa. Malaika wanasikia. Endelea mpaka kule mwisho. Wengine kamata wanakimbia, wengine wanatapika vitu vya ajabu, mwingine anatapika irizi. Endelea, piga kelele, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, njoo kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, piga kelele, endelea kwa jina la Yesu Kristo, nafsi njoo, kwa jina la Yesu, nafsi njoo, kimbia njoo, kimbia njoo, zinakimbia nafsi ambazo zimekamatwa na nyoka, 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 yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka ameshikilia ili asiolewe. Kimbia njoo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, kimbia, toka, kimbia, toka, kimbia, toka, kimbia, toka, kimbia, toka, kimbia. Naona wengine nyota zimekamatwa, nafsi ilipokamatwa nyota ikakamatwa. Endelea kusema njoo, endelea kusema njoo, kimbia, toka, achia, toka, achia. Yule ambaye nyota yake imekamatwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka njoo, toka njoo, toka njoo, toka njoo, toka njoo, kimbia, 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 kimbia. Ndio mwingine walipokamata nafsi yake wakasema tumekamata uchumi wake, tumekamata uchumi wake, tunakamata uchumi wake, tumekamata uchumi wake, kila kitu anachokifanya akiende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, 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 toka. Endelea kusema njoo, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu. Nyanyua sauti, e Bwana Yesu, kila aliyenishikilia, weka mikono juu, kila aliyenishikilia, awe mchawi, awe mganga, awe mshirikina, awe adui yoyote, asipotaka kuniachia, mauti iwe juu yake, mauti iwe juu yake, mauti iwe juu yake, kufa na afe. Kila adui yoyote aliyesimama mbele yangu, ninayemjua na nisiyemjua, adui yoyote kwenye eneo lolote la maisha yangu, asipojisalimisha, kufa na afe. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, kwa jina la Yesu, Sema, ee Bwana Yesu, chochote kilicho changu kilichoshikiliwa kuanzia sasa, nasema achia, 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 achia kuanzia sasa. Sema achia biashara yangu, sema achia kazi yangu, achia maisha yangu, achia jini mahaba, achia kwa jina la Yesu. Wachawi achia, waganga achia kuanzia sasa, kuanzia sasa nasema achia. Hebu sema achia, nasema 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 achia. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Weka kidole chako kwenye kitovu chako, mkono mwingine nyonya juu. Sema, ee Bwana Yesu, kila chakula nilicholishwa, chakula cha kichawi, chakula cha kiganga, chakula cha kishirikina, chakula nilicholishwa na jini mahaba, hicho chakula, wewe chakula, nazungumza na wewe, hautakaa, hautakaa. Zungumza nacho, hautakaa kwenye utumbo mdogo, kwenye utumbo mkubwa, kuanzia sasa. Weka mkono juu, mwingine weka kwenye kitovu chako, fungua kinywa chako. Wengine wameanza kutapika, fungua kinywa chako. Baba, kuanzia kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tunatangaza hali ya hewa kugeuka kuwa damu ya Yesu. Neno lako linasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 ya kwamba ukampulizia mwanadamu pumzi, akawa pumzi iliyo hai. Mungu anapokwenda kuvuta na kutoa pumzi, Yesu, hii pumzi ikageuka kuwa moto wa kuteketeza kila vyakula. Anza kuvuta, anza kuvuta, acha kinywa chako wazi, anza kuvuta, vuta, vuta kwa nguvu, vuta na kutoa hewa, vuta na kutoa hewa. Ule moto utapita ndani, ule moto utapita ndani, ule moto utapita ndani. Vuta, vuta kwa nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, vuta. Ule moto wa Roho Mtakatifu unapita, ule moto wa Roho Mtakatifu unapita na kung'oa hivyo vyakula, na kung'oa hivyo vyakula, na kung'oa hivyo vyakula.
Katika jina la Yesu, tapika, tapika, vuta hewa, fumba macho alafu vuta hewa, vuta, toa, vuta tena, vuta tena, toa, vuta tena, vuta tena, vuta tena, toa, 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 toa. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, vuta kwa nguvu, vuta mara ya kwanza, vuta mara ya pili, vuta mara ya tatu, toa, toa, toa. Wengine wameenda kwenye misiba wakachawiwa, wengine wameenda kwenye sherehe wakachawiwa, ikachawiwa. Vuta, vuta, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, vuta mara ya kwanza, vuta mara ya pili, vuta mara ya tatu, vuta mara ya nne. Wengine watatapika mpaka usaha iliyekaa tumboni imeganda, imeganda tumboni, imeganda kwenye utumbo mwembamba na mpana, imeganda huko, imeingia kwa njia ya mapepo, imeingia kwa njia ya mauti, imeingia kwa njia ya kansa, imeingia kwa njia ya presha, imeingia kwa njia ya kisukari, imeingia kwa njia ya mauti. Vuta, yes, vuta.
Bado. Vuta mara ya kwanza, vuta mara ya pili, vuta mara ya tatu, vuta mara ya nne. Toa, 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 toa tena. Tapika, tapika, tapika hiyo usaa, tapika hiyo nyoka. Wengine watatapika nyoka, wengine watatapika mjusi, wengine watatapika msumari na viembe. Tapika, tapika mara ya kwanza, tapika, ndio, ndio, tapika, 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 bado, bado, tapika kwa jina la Yesu, ndio. Wa mwisho, wa mwisho kabisa, nyanyua mikono juu, mikono juu kabisa. Nikisema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unavuta hewa kwa nguvu, unavuta hewa kwa nguvu, alafu unaitoa. Maana hiyo vyakula uliyepewa imebeba mauti, imebeba utasa, imebeba magonjwa. Kwa jina la Yesu. Moja, fungua kinywa. Moja, vuta. Mbili, vuta. Tatu, toa, toa, toa kila mahali, kila mahali, toa. Wengine watatapika nyoka, wengine watatapika mijusi, wengine watatapika sindano, wengine watatapika pesa, shilingi 1, senti 5. Tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu. Anatapika, tapika yote, tapika yote, tapika yote. Wengine amelishwa vyakula, akaambia utabeba ujauzito, hautapata mtoto, hautapata mtoto, hautapata mtoto. Akalishwa vyakula, vyakula iliyebeba utasa, vyakula iliyebeba utasa, vyakula iliyebeba mauti, vyakula iliyebeba mauti. Ndio, tapika, tapika kwa jina la Yesu. Umepewa na rafiki yako hiyo chakula, umepewa na rafiki yako, umepewa na rafiki yako, akanenea mabaya. Ulipoenda uani akanenea uchawi. Hiyo chakula imekuwa utasa kwako, imekuwa utasa kwako. Tapika. Yes, yes, yes. Weka mikono miwili kichwani, weka mikono miwili kichwani, weka mikono miwili kichwani. Sema Yesu Kristo kwa sauti. Yesu Kristo. Sijasikia. Yesu Kristo, Yesu Kristo, kila ugonjwa kwenye mwili wangu inayenitesa mchana, usiku, masaa yote, kila dawa nikitumia hata isikii. Ee Yesu, ee Yesu wa uzima wangu, leo hii ugonjwa ya kichawi, ugonjwa iliyotengenezwa na wachawi na waganga wametengeneza kansa, presha, kisukari, goita, uvimbe, saratani ya damu, kwa jina la Yesu, sema leo, wewe ugonjwa, leo hii na kuacha mahali hapa kwa jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia. Twende, sema achia kichwa changu, achia kichwa, achia macho, achia meno, achia masikio. Nyanyua mikono juu sasa, watu wanahudumiwa na Yesu Kristo, na Yesu Kristo. Nikisema 1, 2, 3, tumuite Yesu, mwambie njoo tuponye. Nisiondoke naye ugonjwa aliyekuja naye kwenye viwanja vya magereza, niache hapa, niache hapa. Moja, yes. Nyanyua mikono juu kabisa, Mbili. Yes. Yes, yes, yes. Uite kama utaka uite hata siku moja, mwite. Yes. Tatu. Ita. Ita. Ita, ita, ita. Operation apita. Operation. Operation ya uzima. Operation. Operation. Operation apita.
Ndio.
Operation. Operation.
Ndiyo, operation inapita. Nguvu za Mungu zinapita, zinapita ndani yako, zinapita ndani yako kuondoa madhara yote ya uchawi yaliyopita kwenye tumbo lako la uzazi, yaliyopita kwenye tumbo lako la uzazi na kuzuia usizae. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya uzima inapita kwenye tumbo lako la uzazi, nguvu ya uzima inapita kwa jina la Yesu Kristo katika kifua chako, katika moyo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo madhara ya uchawi yaliyopita kwenye moyo, hayo madhara ya uchawi yaliyopita kwenye uti wa mgongo, yaliyopita kwenye miguu yako, yaliyopita kwenye kifua chako, kwa jina la Yesu Kristo, madhara ya uchawi yanaondoka, madhara ya uchawi yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa ambao umetumwa ili ukuue unaondoka ndani yako sasa, unaachia mwili wako sasa, unaachia damu yako sasa, unaachia mifupa katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, hayo madhara yaondoke, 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 ile yaondoke, yaondoke. Huo ugonjwa ambao umetumwa ndani yako ili ukuue katika jina la Yesu Kristo, naamuru ugonjwa utoke ndani yako. Hilo pepo la mauti litoke ndani yako, hilo pepo la mauti litoke ndani yako, hilo pepo la mauti kwa mamlaka jina la Yesu, achia, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo. Huo uvimbe kwenye ziwa la kushoto uondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Huo uvimbe kwenye ziwa la kushoto, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hiyo saratani kwenye utumbo mpana kwa jina la Yesu inaondoka, inaondoka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, kuna mtu anapokea uponyaji, kuna mtu anapokea uponyaji, kuna mtu anapokea uponyaji. Ameteseka miaka 10 na hilo tatizo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu inapita ndani yako, nguvu za Mungu zinapita ndani yako kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Funguka, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima kwa jina la Yesu. Shika kidole chako cha pete, shika kidole chako cha pete kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ninaona mtu ambaye amefungwa asiolewe, amefungwa asiolewe, na ndani yake ninaona pete, pete ya ngozi, pete ya ngozi kwenye kidole chake, pete ya ngozi kwenye kidole cha pete, kwa mamlaka jina la Yesu. Na kila mwanaume anayekuja kwake mahusiano hayadumu, sio kwamba kutani na watu, anakutana lakini mahusiano hayadumu, lakini ni nguvu ya jini mahaba, ni nguvu ya jini mahaba. Amefungishwa ndoa kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Hizo pete za jini mahaba kwa mamlaka jina la Yesu, navua, navua hiyo pete, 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 navua hiyo pete kwa jina la Yesu. Achia haraka, ninaachilia tetemeko. Kila ambaye nyota yake imekamatwa na jini mahaba kupitia pete, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, aachiliwe sasa, aachiliwe sasa, aachiliwe sasa, aachiliwe sasa, aachiliwe sasa, ndio kwa mamlaka jina la Yesu. Achia, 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 hapana, achia. Kuna mtu ana nyota kubwa lakini amekamatwa, amevalishwa pete ambayo imeharibu maisha yake, imeharibu maisha yake, imeharibu maisha yake, na yeye ni msaada wa familia, ni msaada wa familia, ni msaada kwenye familia, lakini amekamatwa, maisha yake yameharibiwa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Na achilia tetemeko, achia, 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 achia maisha yake haraka, achia maisha yake haraka, achia nyota yake, achia nyota yake. My God, bado mtu ana nyota ya utumishi, ni mtumishi mkubwa, lakini amefungwa na jini mahaba. Ni mtumishi mkubwa, lakini amefungwa na jini mahaba. Ana utumishi mkubwa sana ndani yake, ana utumishi mkubwa sana ndani yake. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, ninawaita watumishi wote, nawaita watumishi, nawaita watumishi waliokamatwa, ambao huduma zao zimekufa, vipawa vyao vimekufa, kwa mamlaka jina la Yesu nawaita, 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 nawaita watumishi wote waliokamatwa kwa jina la Yesu, achiliwa, achiliwa. Nabii ni nabii mkubwa, anategemewa, anategemewa na watu wengi. Naona kundi la maelfu nyuma yake, maelfu ya watu nyuma yake, maelfu ya watu nyuma yake. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, amekamatwa wala hajijui, maisha yake ni ya shida sana. Achiliwa, achiliwa, achiliwa kwa jina la Yesu. My God, kwa jina la Yesu. Naona pete, Ya ngozi bado huyu mtu hajaachiliwa. Naona pete ya ngozi. Maisha yake yameharibika kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ninaitoa hiyo pete, ninakutoa ulikowekwa, ninakutoa ulikowekwa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Nafungua miguu yako, nafungua miguu. Wamemjengea madhabahu, achiliwa haraka, achiliwa haraka. Hiyo madhabahu mliyomjengea naibomoa, hiyo madhabahu mliyomjengea naibomoa, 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 naibomoa. Achiliwa haraka, achiliwa haraka. Hiyo madhabahu mliyomjengea kwa jina la Yesu asiolewe. Hiyo madhabahu mliyojengea ili asiolewe, naipasua, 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 naipasua kwa jina la Yesu. Naona mtu ambaye anatakiwa kuolewa mwezi ujao, anatakiwa kuolewa mwezi ujao, lakini ametoa ukuta mkubwa, ametoa ukuta mkubwa kwa sababu mwanaume anayemuoa atabadilisha historia yao, atabadilisha historia yao kwa jina la Yesu. Achiliwa haraka, moto achiliwa, moto achiliwa, moto achiliwa, moto achiliwa.
Yes, unaachiliwa, unatoka. Unatoka mahali popote walipokuwa wamekushikilia, unatoka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote walipokuwa wamekuficha, mahali popote kwenye pango, mahali popote, mahali popote kwenye pori, mahali popote kwenye msitu, tunakutoa, tunakutoa kwenye huo msitu, tunakutoa kwenye huo msitu, tunakutoa kwenye huo msitu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakutoa, tunakutoa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ukapate kutoka sai, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwenye hilo shimo, toka kwenye huo msitu, toka kwenye hilo pango, toka kwenye msitu, mahali popote alipokuweka, tunakutoa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ninachokusihi, yoyote aliyotoka kwenye kutumikishwa na wachawi walikotoka Bwana, walipokamatwa na majini mahaba, e Bwana, wasirudi tena, wasirudishwe huko tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mkono wako juu ya maisha yangu. Ninatangaza leo madhara yoyote ya uchawi, ya uganga hayatafanya kazi, hayatatokea tena. Madhara ya mizimu, madhara ya jini mahaba hayatatokea tena kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako juu ya maisha yangu. Roho ya visasi, roho ya malipizi, roho ya mashambulizi haitaniona kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, asante kwa mkono wako juu ya maisha yangu. Ninaomba ushike tu chochote ulichokuja nacho, chochote tu ulichokuja nacho, unaweza ukashika mahali popote ulipo, chochote tu ulichokuja nacho na ule udongo. Haleluya. Hebu naomba ushike kwanza ule udongo. Shika ule udongo tafadhali. Haleluya, haleluya. Shika ule udongo tafadhali. Tufanye maombi kwanza. Mahali popote uliposhika ule udongo, baada ya kuombea huo udongo, tutaomba urudi nao ulikoutoa. Changanya na ule wa Israeli, rudi pale ulikotoa. Tunatamani kuona ukurasa mpya unatokea kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Iwe kuna madhabahu zilikuwa zimejengwa, nataka tukazidondoshe. Hebu sema, e Bwana Yesu, ardhi hii niliyoishikilia nimeitoa kule nilikotoka. E Bwana Yesu, nimepewa hii ardhi ya Israeli, nimechanganya na hii ardhi. E Bwana Yesu, ninapoipeleka kule nilikoitoa, ninaomba neema yako ile ambayo uliachilia juu ya wana wa Israeli, juu ya ardhi ya Israeli. E Bwana Yesu, hiyo neema iweze kuwepo kwenye hii ardhi katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, madhabahu yoyote ya adui iliyojengwa kwenye hii ardhi, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya ushirikina, madhabahu ya mizimu, leo hii naivunja, naivunja kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, haya ni maombi ambayo Bwana tunaomba tukiwa tunaamini ya kwamba mfalme, jambo jipya linaenda kutokea kwenye ardhi aliyoshikilia. Ninavunja kila madhabahu ya ndoa kwa damu ya Yesu Kristo na kujengea Mungu wa Israeli madhabahu yako katika hii ardhi aliyoshikilia katika jina la Yesu Kristo. Wako nje hizi familia, naomba kabariki Bwana kila mmoja aliyechukua hatua ya mfalme yakaachilia Bwana Mungu mwenye nguvu zote akaachilia maombi kwenye ardhi yake mahali popote alipo. Mungu ni roho, neno lako Bwana linaweza likapenya kila mahali, haijalishi uko Tanzania, haijalishi uko mkoa yoyote. Bwana, sawa sawa na neno lako, ninaomba mfalme tukaisemesha hiyo ardhi ya kwamba lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyo ya kwamba ni mtu atakayefanikiwa, ni mtu atakayebarikiwa, ni mtu atakayeinuliwa, ni mtu atakayeongezeka, ni mtu ambaye ametofautishwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba mkono wako, ninaomba uwezo wako, kila mmoja sasa na imani yake. Bwana, katende jambo, nenda kadhihirisha ukuu wako Baba, napopeleka hiyo ardhi kule nakuelekea, ikawa ni madhabahu yako anaenda kukujengea kwenye nyumba zao, kwenye viwanja vyao, kwenye mashamba yao, kwenye maboma yao, kwenye familia, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Bwana, kwa maana utaenda kila na mmoja mfalme, kwenye mkoa wote, kwenye taifa lolote, kwenye kijiji chochote, mahali popote, mji wote wanapoelekea watoto wako, acha mkono wako, acha nguvu zako zikapenye, ziende pamoja nao, hatimaye utukuzwe, hatimaye uinuliwe, ni katika jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako juu sasa, upate baraka za kurudi ulikotoka, na uwe mbali na roho za malipizi na visasi. Sema, ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa baraka zako. Asante kwa kunitoa machungani. Mimi ni Daudi sasa, Daudi wa familia, Daudi wa ukoo wangu, Daudi wa jamii yangu, Daudi wa maisha yangu, Daudi wa taifa. Leo hii mimi fulani sio maskini tena, sio kukataliwa tena, sio mateso tena. Leo hii mimi fulani, unaweza ukasogea mbele tu, naruhusiwa. Leo hii nasogea mbele zako, nainua mikono yangu juu mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako. Tumetoka maeneo tofauti tofauti, tumekuja hapa Arusha, tunahitaji baraka zako, tuende nazo. Ninatamka ya kwamba mimi nimewekwa alama, mimi nimewekwa alama kwenye maisha yangu kwamba ni yule asiyeguswa, asiyeguswa na wachawi na waganga na washirikina na mizimu na majini mahaba. Ninayo alama ya damu ya Yesu kwenye maisha yangu, kuanzia utosini mpaka kwenye wayo wa mguu, kwenye mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu, kwenye ujumla wa maisha yangu. Mimi fulani najitaja kwa jina langu mbele zako, natangaza ya kwamba ndoa, harusi zitatangazwa siku ya leo, kuanzia leo kwenye maisha yetu. Utajiri, heshima, kushika fedha kunaenda kutajwa kwenye familia yangu na kwenye maisha yangu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa, naenda kustawi, naenda kufanikiwa, naenda kushinda, na zaidi ya kushinda, tunaenda kuolewa, tunaenda kuoa kwenye boma letu. Harusi hizo, elimu hizo, vyeo hivyo, nafasi hizo, heshima hizo, utajiri huo kwenye maisha yetu kuanzia leo, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba Mungu mwenye nguvu, uweza, mamlaka, ukuu, enzi na utukufu, hawa ni watoto wako, wamekimbilia msaada wako, na sisi tunawakabidhi kwenye mikono salama.
Bwana, kwa sababu wanapotoka mahali hapa wanaenda kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri, wengine wanatembea kwa miguu kurudi majumbani mwao. Lakini Mungu, tunatangaza ya kwamba hawa watu leo, hawa ni akina Daudi waliotolewa machungani. Ufalme uko ndani mwao, baraka ziko ndani mwao, heshima iko ndani mwao, nafasi ziko ndani mwao. Kwa ajili yako Bwana, ninawabariki watoto hawa wanaporudi majumbani mwao, wanaporudi kazini mwao, wanaporudi kwenye mifugo yao, wanaporudi kwenye migodi, wanaporudi kwenye ndoa zao, wakazione baraka, wakazione baraka, wakazione baraka, wakazione baraka, wakazione baraka, wakaone heshima, wakaone utajiri, wakaone amani, wakaone mafanikio makazini mwao, kwenye ndoa zao, kwenye mashuleni, maeneo mbalimbali. Wanafunzi wote tunawakabidhi kwenye mikono yako, mikono salama, wawe vichwa na wala sio mkia, wakawe juu tu wala wasiwe chini, wafaulu na wakastawi. Tunaomba ulinzi juu ya watu hawa, wasiguswe na awaye yote, wakapate vibali maofisini, maadui zao, maadui wa watu hawa wawe maadui zako, watesi wa watu hawa wawe watesi wako. Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wana ile ardhi waliokuja nayo na ile ambayo imetoka katika nchi takatifu ya Israeli, wanapoenda kurudisha maeneo mbalimbali walikotokea, Bwana, hiyo iwe madhabahu ya kutetemesha, hiyo iwe madhabahu ya kutetemesha maadui. Adui yoyote atakayekaribia hizi nyumba na hizi familia akutane na moto unaowaka usiku na mchana, moto unaowaka usiku na mchana, kama ulivyowaambia Israeli kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Ikawe hivyo kwa watu hawa. Hata kama uchawi utakuwepo maeneo tofauti tofauti, hautawagusa watu hawa. Asiwepo hata mmoja anayeuawa na uchawi, asiwepo hata mmoja anayeteswa na uchawi, asiwepo hata mmoja anayeteswa akaangamizwa na wachawi. Na zaidi ya yote Bwana, atakayewagusa aiguse mboni ya jicho lako, atakayewagusa aiguse mboni ya jicho lako, atakayewagusa aiguse mboni ya jicho lako. Maadui zako wakaibike, maadui zako wakaibike, wakaone haya, wakaone aibu. Walikusudia dharau kwako, wakadharauliwe wao. Walikusudia uwe chini, wao wakawe chini. Walikusudia uanguke kwenye kiti chako cha utawala, waanguke wao. Kuanzia sasa ninatangaza katika mbingu, ninatangaza katika nchi, natangaza katika ardhi, natangaza katika njia zote, barabara zote, kwamba roho za malipizi, roho za visasi, roho za kila namna hazitafanikiwa kwa watu hao. Hazitafanikiwa kwa mara ya kwanza, hazitafanikiwa kwa mara ya pili, hazitafanikiwa kwa mara ya tatu, hazitafanikiwa kwa mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita na ya saba, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Hii ni ishara ya kusalimu amri kwa Mungu aliye hai. Inua tu juu. Inua juu. Fanya hivi kwa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Uende ukabarikiwe. Uende ukastawi. Ukazione baraka za uzao wa kike na uzao wa kiume. Ukazione baraka za uzao wako. Udumu kizazi kwa kizazi. Anayekugusa akaiguse mboni ya jicho la Mungu. Tunapoondoka mahali hapa, Mungu akitupa neema, tunakukaribisha mwezi wa 10 kwenye kongamano lingine. Ni utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Naona Boni anataka wabariki kidogo.
Haleluya. Imekuwa katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Tumefunga roho zote za mashambulizi na malipizi na kulipiza kisasi. Enenda ukawe juu. Enenda biashara yako ikafanikiwe na kazi zako zikafanikiwe.
Wanaohitaji watoto wakapate watoto, mapacha wa kike na wa kiume, wa kike na wa kike, wa kiume na wa kiume, wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, akakutendee ishara, akakutendee maajabu na miujiza mikubwa katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Hebu naomba nafasi kidogo tafadhali, usiwe na haraka kuondoka. Tuna matangazo machache tafadhali. Tunapoenda kuondoka tunakuwa na matangazo machache tafadhali. Kama haujapata vile vitendo vya imani bado viko kwenye yale mabanda, tuna mabanda kadhaa pale.